Mambo vipi wadau wetu wa Alobo Vibes TV? Tumaini langu ni kwamba wewe ni mzima wa afya. Unazidi kutufuata moja kwa moja katika mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ndani ya jimbo la Kivu ya Kusini. Leo hii tuko katika mji wa Baraka ambako kuna kaburi fulani ambalo limeweza kufukuliwa katika maeneo ya Matata ambako kuna mzee ambaye aitwaye kwa jina la Garcia Emil aliweza kuzaliwa mwaka wa 1916 na kuweza kufariki mwaka wa 2001 akiwa na miaka 85. Huyo mzee ameweza kufukuliwa. Ndo ziara ambayo inakwenda kufanyika katika siku katika mtaa wa Matata ambako wanafukua fukua baadhi ya wanafamilia pamoja na wanamemba wa familia ambao wameweza kujumuika pamoja ili wapate kufukua mwili wa marehemu huyu ambaye aliweza kufariki katika mwaka wa 2001 akiwa amehitimu miaka 24 akiwa chini ya udongo baada ya kufariki mwaka 2001 na kuweza kuja kufukuliwa mwaka 2025. Amehitimu takriban miaka 24 huko ambayo imeweza kupita, na baadhi ya ndugu jamaa na marafiki wameweza kujumuika tena pamoja kwa kuweka msiba tena kwa pamoja, kwa sababu watoto wake walisema ya kwamba mzazi wao alizikwa katika mazingira ambayo isiyowapendeza, na leo waliona kwamba wapate kumpa mzazi wao heshima kwa kumzika vizuri ili apate kwenda kwa amani na salama. Ndiyo ziara ambayo imekwenda kuendelea kufanyika kufukua kaburi ya mzee huyu ili wamuamshe ili wapate kumhamisha wapate kumzika mahali pengine ambako watoto wake wanaona kuwa ni vema na watamzika kiheshima, na familia pia mzima imejumuika kwa ajili ya ziara hii ya kufukua mifupa ya mzee ambaye ameweza kufariki miaka ya hapo nyuma, aitwaye kwa jina la Garcia Emil, akiwa ni mwanafamilia, akiwa ni mwenye kabila la Kibembe katika familia ya Ombelwa ambayo ni ya Bashimukinje, ambaye mzee huyu ameweza kufanyiwa ziara hii na ndugu zake, na pia kuna baadhi ya ndugu zake ambao tumeweza kufanya nao interview ambao wameongea kuhusiana na kifo cha mzee huyu ambaye aliweza kufariki miaka ya hapo nyuma na kuhusiana na ziara yote mzima ambayo inayoendelea na kufanyika kwa ajili ya makao yake ya milele. Mimi ni naitwa mtangazaji wako Maridadi Jacob Daniel Pascal, na kutangazia ndani ya Alobo Vibes TV na minne akiwa chini ya udongo. Je, hawa watu ambao wanaofukua hii kaburi watakuta mifupa? Aidha watakuta nini? Kwa hiyo mpenzi mtazamaji, upate kujiunga nasi ili uende kufata na kuona kile ambacho kinakwenda kutokea katika ziara ya leo ya kufukua kaburi ya mzee ambaye. Kwa hiyo kama ni mara yako ya kwanza kuweza kutembelea chaneli yetu ya Alobo Vibes TV, naomba upate kubonyeza alama ya subscribe, kisha utabonyeza alama ya kengele kwa ajili ya kupata video zetu nyingi zaidi, na pia usikose ku comment, ku share na ku like video zetu upate kuwasambazia wengine upate kujua kile ambacho kinachoendelea. Na pia kama unaweza kuweka comment, upate kuweka comment ya emoji ya bendera ya mahali ambako unakopatikana ili tupate kujua kwamba unatufuata ukiwa nchi gani. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji, nasema asante kwa sababu naamini ya kwamba utakuwa pamoja nasi na utazidi kusambaza video hizi na utatusapoti kwa kusubscribe channel yetu. Mimi ni kuache uende kujionea mwenyewe ziara nzima ambayo inakwenda kufanyika katika ziara ya kufukua mwili wa mzee huyu ambaye amefariki miaka ya hapo nyuma katika mji wa Baraka kwenye maeneo ya Matata ili apate kuzikwa maeneo ya Mwambango ambako ni kwenye uwanja wake ambao alinunuliwa na watoto wake ili apate kukaa katika makao ya milele.
Ine ni kibuchibwa Professor Dr. Asende Anoma Jeremy into wa marehemu Garciana Emile unomwetedwa ino operation ino kyanga. Batonga bale hano ele silemba yumatu ya mweko wa marehemu watushikile ishilimia ya shania bikyanga tule mbimbili achelwa hano, lakini famia mwana ni washuchi ela ne mwambango yetu mwana batu bakule hano ali bamuchu wake hano ali bana ba machi hali familia yose en general bostule hano. Mbele ibali amiolo yose yimatu ya mweko wa marehemu hano twatanga kwanza ni ilakana nake Twabona bitwakombora wimbwela nibo twacho oenda uya nobe Mwambangu lumbaka bau bakiwa bawa, lakini ule bakiwa balwete na ule bakiwa ba muhungwa. Twanja mbele na ndakano imlocha no twacho oenda suli twe nobe umbuka yobe ya mulu ya Mwambangu.
Ndio batu bale molola eno ceremony matokana bose bose opya tunataka yabula ino beni ile familia ya beni ya bini yose.
Batu bale hano bale sobya sobya matwa bibonde mbalimbali nimotenda karibu ya mulu bale na courage ya soshu bale mbaka ini mwene shina bashishono moro inene ane bonde tu nde lazima batu bicho malimbo ibale tayari ngwatele cha kusudi ano achawe ilele mapema eti apashwa iba.
Labda ine lebo nde
Eno ele bonde ya Anwema e muchwa familia Anwema ele numba ya Bilimba, Bilimba numba ya Msebengi, Msebengi numba ya Umbelwa, Umbelwa numba ya Minje.
Na labda ceremony ichula mtoni ichi yoba yapangiliwa
Seremoni yapangiliwa luno lusuku ilusuku lwa bechichula maua ama mweko wa marehemu na tuya na ukyo mweko direct tuya naho direct.
Okay.
Seremoni ete binaomi itenda ile ni boluno suku ole molwa wa ichula maua ma marehemu imabi a msanduku byangene na twe nao mpaka Mwambangu ulya wako parcel washichi elwe halya tulala eho tulala na maiti yose halya twaite silimba yose ya busuku naolo yelo nasa chisatu kanisa lya hule twaite maziko mamwe kwa marehemu.
Labda kule batu wa imani na iwatelecha eno ceremony ino siku chisatu iwatelecha ungela yi kaba bonde yose.
Batu baleho bewatete no seremoni tunatenda ungile usalama salama tule na askari jeshi ama jeshi letu lile hano uyisaidia usalama wa ino seremoni. Tule hano na vitengo vya usalama iti aneri vile hano uyusha usalama wa ino seremoni. Tule hano na pita ambuka ite enge tengo ngine usalama ino seremoni.
Mutaka imana nibo ule miwatelecha yose yamatoka nje ya nchi iwatelecha ino ceremony.
Ndiyo miwatelecho yaba yashania yo mwatu wa kwanza bana ba marehemu mwenyewe bale inje yo benyewe baba na susi zaidi yaitenda nimo kuisebu matu bwano na uilwe mwile Mwambangu na zaidi ya babo wabangine bashibochwa bali manga yanja ndushi minje balemo bisambo byabaemo byo bibyo yani otele chweli ya shani yeno na yo limba ino ceremony nchon soku chisatu yanja nusuku meshina ite ushilimani ani
Wete ino beni watu awatelecha benu besi bala mbalimbali.
et no enye na ya molo ile ya shukurani ya ajabu mpaka mtima wano le naswakelwe mu ya molo inishikenga natenda bile shishe na wazia ngama patwana wala bini bahula na shishe na wazia ngama achana ichwa bino lakini mone nu hali vraiment ine mtima wano naswakelwe yeso shintenda ni watu bakilelele bweno hali bono mbaka binge biserembete bino tumangule mbana limbana mtuta itosha umwene mtosha ngawe na unge ntumonga nake inde karibu sana na mwakole na abe chaile batu bose bachungwa tilicha ichunga mbere mweno ceremony.
Eno ceremony ebile yapangwa eshimibwe ikwingalo etala lakini ntajalo wezekana ebichangana na ino beni na labula batu eto beni changana na ceremony aisha shimibwe ingalo etala.
Hele bene bene ino ceremony ebile yapangiliwa ebe tarehe 11 chono mwechi lubiskulu anachi hingele tarehe 12 lusukulu atano lwa mweno hinga he ule mpaka tarehe 13 lusukulu lwa posho nanga ya luhimana twapatile mwechi wa mulo mebonde wa ule alineto Zabibu Nyakiwe Tongo tunamona nyobope Zabibu alineto Zabibu inyakiwa bumarehemu tumuchuenda enwe kyanga nde tostanguchi azabibu baadaye twashingele mweno ceremony ituma ya luhimana ushaba mwe cho tarehe 11 tarehe 12 hadi tarehe 13 twashimwene ndero nusuku eshibe obyose bila na mwene omba otelicha twabali a yeta isilemba ya kwanza eyanji chimasenda.
Labda tobe ino la mwisho bose babuka hano choungana na inu ino ano achamule ukumi anena baina.
Ino yani ya mwisho ile nibo natenda benu mwakole. Lunge mwakole. Shike ni shimuwe lakini mwana ombe mwenyewe yo shimulipe. Asante sana. Karibu.
Mheshimiwa, jambo.
Jambo,
Labda unaweza kujitambulisha?
ndiyo naitwa Reverend Mukucha Chage.
Wewe ni nani kwenye hii familia?
Mimi ni mjukuu wa huyu mzee ambaye tunatoa mwili wake hapa.
Labda unaweza kutuambia kwa marefu kidogo kuhusiana na hii kazi ambayo inafanyika hapa siku ya leo?
Ndio hii kazi, huyu mzee wakati alipofariki, alifariki wakati ya vita, wakati ambao ilikuwa ya kutatanisha sana na kukukua namna ya kwenda kumzika katika mji wetu wa asili. Kaonekana familia azikwe tu kwanza hapa kwa kusubiria siku kama hii. Na ni hivi sasa jamaa iliamua kwamba tutoshe mwili wake leo hapa na tuupeleke katika mji wetu wa asili Mwambangu, na ni pale ambapo kutakuwa maziko yake ya honore wala ya heshima.
Labda kwa kumbukumbu zako ni miaka mingapi hivi tangu afariki?
Ni amefariki ilikuwa mwaka wa 2001, ni pale ambapo alikufa akazikwa. Unaona kama inakuwa kama miaka 25 hivi yuko hapa na sasa ndo anahamishwa.
Wewe kama mjukuu unapokeaje hii kazi ya kufufua na kwenda kuzika sehemu nyingine?
Naifurahia sababu kwanza kule ambapo anakwenda ndo kumji wa asili, na tena vizazi vyetu, watoto wetu, wajukuu wetu tutawaonesha kwamba huyu ndo mzee wetu wa asili ambaye amefariki, alafu itakuwa kumbukumbu kubwa.
Kuna watu ambao wamesemekana wamesimamia vya kutosha kwa kuweza kuhakikisha hii kazi inafanyika vizuri. Labda una kipi cha kuzungumza kuhusiana na watu ambao wamechangiza misaada yao kwa ajili ya kazi hii?
Ndio huyu mzee amefanya kazi nyingi sana, kwanza katika familia yetu na pamia na ensemble kwa jumla, amesaidia sana katika mji huu wa Baraka. Alikuwa operateur economique, mtu mkubwa ambaye amefanya mambo mengi hapa kwa ajili ya jamii, na tumefurahi sana kwa ndugu wote waliotuunga mkono kwa sikukuu kama hii ili itendeke, wandugu walio hapa Baraka na wengine kutoka sehemu mbalimbali, hata wengine walio katika nchi za mbali tofauti na Kongo, wote wamechangia kwa kutaka hii sikukuu ya leo iboreke kama hivi.
Kwa niaba ya wajukuu wote kuna neno gani?
Wajukuu wanafurahi sana, tena wako wengi sana, na kwa niaba yao tunashukuru sana kuona wazazi wetu wamefanya jambo kama hili la kumbukumbu, sababu wazazi wengine watate wetu wengine wamefariki na hatuna hata kumbukumbu ya kaburi zao, lakini yeye huyu sasa tutakuwa na kumbukumbu ya kwamba huyu ndo mzee wetu ambaye amefariki. Watoto wetu muangalie hapa, wajukuu zetu muangalie hapa. Hii ni kitu kikubwa ambacho kimefanyika kwa wazazi, tunafurahia sana.
Labda baada ya mazishi ambayo itafanyika hiyo kesho, ni kipi ambacho kitafuata?
Kesho kutakuwa mazishi, itasimamiwa na kanisa la Neo Apostolic. Tutaanza ibada na mamida kama saa 3 hivi. Baada ya ibada tutamzika sasa pale ambapo tayari tumekwisha kujenga kaburi, na baada ya seremoni hiyo ya maziko tutarudi, tunawapatia watu chakula, na siku ya posho ndio tutakuwa sasa na sherehe kubwa ya kutinda msiba pale ku sale ya mama Nyashinde. Ni hivyo.
Mheshimiwa.
Na mimi pia nawashukuru, asante.
Ono waimanano ono nze waimanano akibochibwa Mbongwe. Ono nzee imwene ono papa omucholwano. Onu oo weto mbota tata. Na ono mucholwano iwake nlome wa ono oo leano. Na ino monge yano ini mashina wake wa ono nzee. Ini nikiobochiwa safi abale. Ewe na konge akiobochiwa safi wa abwe ilake china. Eno seremoni mwetana nolono lusuku ya usika make mheshimiwa wa ano iyo no mama Safi Abwe.
Na wake nlomi yo no mwetelwa shere lonu usuku icholwano ayo byalwa omakao makuu etwa mwambango ao asili etu akiba mwambango ao ivivyo.
Kwa hiyo bente nkiolo na kulabana enya beni obange bakiolo bose.
Obange baki olobose natenda ile swakelwa manga kwanza na furahi manga sana. Imona lunu suku twachochola maua mashi olo weto maua maweto nlome twasambela nakio no mashina wane mayo byalo eto asili ele swakelwa manga sana. Kwanza ono mfano bange baige ono mfano bino bito biendelee na bimango oba pana bio wela obechutu jamaa yabashibilemba enu eto nafurahi na yo manga sana. Imona maua mashi olo wane machocholwano mayo byalwa haki alopangwa asili enu eto yafurahi ni manga sana.
Malaba o nga tunda vile ichangana ino
Onyaba ya oo no mashina na kongele swakelwa manga sana wake ontema. Kwanza asangwa lenzaifu lakini achwa bino twayo bolota watu ajikaza juu ashile nzaifu amakolo tamo bashinyata twayo lushawe na konge acho sangwa onyaba eshicholo wake nlome maua. Na konge afurahi manga sana juu eshi mosangwa elelo wake ontema. Wane nlome ocho alusuku bene ayo byalo ono palasele. Na konge bino aswakelwa manga sana imona mweko wake nlome wayo byalwa wabolo pango weto asili ele swakelwa manga ole machi washi olo ezenga.
twakana.
Ndi.
Wafanye hivyo na Bayomba.
Shuka. Hii mtoto.
Hapana.
Ayo venge
Kile kisanduku kwa kiko kilo kwanza.
kungali vingine.
Basi ni problem. Tuisha na kumorge zamani.
Shuka chumu. Ushelenge shuka, ushelenge shuka. Kamata ya kona ngali kile. Kamata sogelea shuka iko inaonekana hapa.
Shuka iko wapi?
Wewe fanyo.
Hata ngusa kaite sasa Mungu mwana hivi.
Sawa krani na ba muna lungu ya ah motendi umbili chila.
Neno.
Eno ibochwa ba miomo mweshi letu twachula shulu wetu wano na muwama ya mwambango wetu na titwe na ete
Kama sauti ya kabambi wanaume.
letu twaba ruhusa lwenywe ume iyuchi wa mwambango titule na boba au titule na shida au titule na mvata mpaka shulu wetu bose na titwe na lingi kamwe twanatenda aye byangine na Mungu asaidie ama.
Nani fanyo? Malite. Mwende na vitu kwa kapata kinga vile viti mlete.
Vile viti vyangu vile vya mzuri.
Eh.
Hapana vya mbao, vile viti vya mzuri.
Ya mzuri leta hiyo.
Vile vya nani wa kuikalia vile.
Eh, asho.
Keyo kanga uno kupata ela tutabe we olobosha seke janga bikubola ka serke bato ba mango mona teni seke to mamona mtu niliwaze hivi vitu vya utaratibu pamoja nto hivi kwa bomi wa msana.
Ndio. Ndio wazi. Balushe no balushe tu. Twakocha kwanza jalubali o anu achi amuru amatu atelecha eno songo oyolera mpaka maua ma mochu. Basi tatwikinga tunashukuru mshinga benye ngoje tuna sikitiko lakini twaswakelwa Eno eburu iba hano nieta netu mchungo no molo. Mwechiro. Tuso ita molo ibe awe msanduku. Hano hali yake koti. Hali koti uchonone mulu. Yeno limno ili complet. Hano hali chemise ya luchi wanayo. Na hano hali nelato ya luchi wanayo ngine. Sasa tushilole bile ibishipangu bino bitu no sanduku mwe wake mweko. Mwechilonge.
Sasa pastor wa kanisa ni apostolika Talian. Pastor ntobe amwe kompono.
Bob.
Ya kadiba ene ya hospital. Ocho munchi kumutango wacha ubandi na basa. Uli nchi kwa shani. Kaliwo.
Hapana bosa mbele leo.
Apamoto yo. Pamoto yo sambia na byabe. Bafuwe. Umosema ngo yana bamangale la mwekolo mumone
Ocho mwe kutambu ana apa uta kwanza tambu atangwane ya kwanza.
Ile shuka nyingine muitie. Ndio basi ileta ile itabakia kwa wewe tulikuletea.
Muitie tu mule, muitie.
Kuletea maiti tukuletea mtu mzima. Napenda kwa ndio utendako. Haipate hapa. Beo mtwe. We. Beo mtwe. Na komba we.
Pardon, pardon kumlango.
Kisha hivi kule yulu. Ingilia humu.
Ishaenda, twende.
Shukurani kubwa kwa watu wote ambao tuko nao hapa tangu asubuhi mpaka muda kama huu, tunaendelea kuandamana pamoja. Tunasema asante na Mungu awabariki. Ya pili, mpango wetu kama vile tulivyouandaa, hatua ya kwanza ni hii ambayo tunafanya ya kufufua mwili. Hatua ya pili ni kwenda na mwili mpaka pale Mwambangu, na tukifika pale tutakuwa na veillée mortuaire ya huyu marehemu, na kesho saa 3 ni pale kutakuwa ibada ya maziko, na pale ambapo ibada itamalizika tutafanya maziko ya marehemu mzee wetu pale ambapo kaburi tayari imekwisha kujengwa, na mipango mingine itafuata baada ya kutoka pale kumaziko. Siku ya posho ni pale tena tunaalika watu wote pale kusale ya Mama Nyashinde, ndio tutakuwa na seremoni kubwa tena ya levée de deuil ya kumaliza msiba. Kwa muda kama huu tunasubiri chakula, wamama wako wanapika chakula. Tukimaliza kula chakula, gari itakuja itatupeleka na inatufikisha pale Mwambangu, na kanisa itaendelea sasa na mambo mengine na jamaa mpaka vile tutakuwa tunakesha pale kwa kusubiri ibada kesho. Niyo tulitaka kufahamisha watu. Asante sana.